Aje ashare na sisi hapa, na unaweza ukadharau labda vitu anavyofanya, lakini kwa yeye ndo ilikuwa dream yake kwamba afanye kitu alichokuwa anakitaka. Sasa hivi anaishi maisha tu ambayo labda ni zaidi ya wengine ambao tuko humu ndani. Na kwa ufupi, kama mnavyoweza kuona kwenye screen hapo, yeye ni wengine mmekaa naye huko nyuma, utaona tu the way anavyovaa na nini. Na ndo mara yangu ya kwanza namuona leo amekula suti. Yeye anaitwa Mirehe Masoud. Unaweza ukaja mbele hapo mheshimiwa bwana. Naomba tupige makofi. Kazi yake ni hii kama unavyoona. Amekuja mjini hapa, hamjui mtu yoyote. Hajasoma kama mlivyosoma ninyi hapa. Lakini leo ana maisha ya tofauti. Ana maisha ya tofauti, kwa hiyo ndio familia yake hiyo. Naomba sogea pembeni hapo unaangalia kidogo hivi, maana baadaye utazungumza. Ndio familia yake hiyo, na hapo ni nyumbani kwake. Kaja mjui mtu, hana shule hizo mko nazo ninyi. Tuko sawa? Alifikaje mjini hapa atasema mwenyewe baadaye hapo. Lakini ana maisha ambayo hata wengine maprofesa hawana. Think about that. Kwa hiyo nataka tumuelewe kwamba ukiamua na ana raise mtoto wake, mtoto wake anataka awe mcheza mpira mzuri sana, atazungumza hapo labda kwenye story yake. Anamwandaa kiivo. Kuna wakati akawa anambia anataka ampeleke South Africa. Ampeleke South Africa. Hebu fikiria hiyo. Yanazungumzwa maono. Yanazungumzwa maono. Hawezi akavaa hivi alafu akapanda daladala. Hiyo ni gari yake ya pili, ndio anayo drive sasa. Lakini kaja mjui mtu mjini hapa. Anaishi nyumbani kwake sasa. Yuko kwake sasa hivi. Kwa hiyo Bwana Mirehe, hawa ni Watanzania ambao wanataka wasikie story yako kwa njia moja au nyingine, iwakumbushe kwamba na wao wanaweza.
Ni kweli.
Hebu naomba ueleze kilichokufanya, yeye anatokea Kigoma. Kulitokea nini mpaka ukaamua kuja Dar?
Kwanza namshukuru sana Mungu.
Sauti
Namshukuru sana Mungu kwanza, cha kwanza. Habari na saizi. Na jamani, unajua kidogo mimi na aibu ila Mungu.
sogea karibu karibu hapa bwana. Sema nizoea lakini kwa hiyo.
Sawa, unajua jamani, kiukweli kabisa historia yangu ni ndefu kidogo. Ila namshukuru Mungu sana kunikutanisha na Alphonse Chilato. Sana. Yaani naongea hivi lakini ndani ya moyo wangu na furaha sana. Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, naitwa Abubakari, hapo jina lingine naitwa Mirehe. Naitwa Mirehe. Ni mimi sikusoma kiukweli, hata darasa 7 sikumaliza kutokana na wazazi wangu walikuwa wanaishi tofauti tofauti. Baba yangu alikuwa anafanya kazi shirika la railway, alikuwa ni kama TT, lakini kwa bahati mbaya nzuri hawakuweza kuishi pamoja na mama yangu kwa pamoja. Kwa hiyo nililelewa na bibi na babu, mzee Mirehe mwenyewe. Kwa hiyo nilisoma mpaka darasa la 5. Sikuweza kuendelea na shule kwa sababu wakati huo mwaka 93 kama mmekumbuka, tulikuwa tunahangaika mambo ya ada 92 ile tunalipa ada. Umeona? Kwa hiyo sasa sikuweza kuendelea na shule. Lakini baadaye nadhani tu Mungu tu mwenyewe akawa amepanga, kwa sababu unajua kila kwanza mara nyingi sana mimi huwa naheshimu sana talent. Talent huwa naiheshimu, yani fun. Na huwa naheshimu sana. Umeona? Baadaye tukawa nikajitahidi sana kushika hichi na kile, lakini kwa bahati mbaya nzuri nikawa nashindwa, kienda gereji nafanya nashindwa, kazi zile ngumu ngumu nikaona kabisa mimi siwezi. Baadaye sasa naona tu kama nimefikisha miaka 11 nikawa nanyoa kwa kutumia nini mitambo. Nanyoa, nanyoa, baadaye nikaja nikaacha. Kumbe ile ndio ilikuwa kipaji changu mimi. Basi nimehangaika kuna huku kuna huku, mwisho siku baadaye nikaja nikaona tu kabisa mimi naona fani yangu tu ni kunyoa. Basi nakumbuka kuna siku moja kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sefu.
Mirehe, kuna shamba moja lina miaka kama 20 hajawahi kulima. Mimi sijawahi kulima. Lakini alituconvince yule jamaa, tulikuwa na jamaa wangu mmoja anaitwa Edi. Akaambia Mirehe, kuna shamba bwana, tu tukalime nyanya. Sasa nikafikiria, lakini mwanaume lazima mtu ufanyeje, ujitume. Baadaye mwisho siku tukaja tukalima, tukaenda tukafika lile shamba miaka 20, huyu fikiria shamba majani tuseme kama kutoka hapa sio kama labda kwenye nani kwenye hapa kwenye idadi. Basi tumelima baada ya kufika tumelima, baada ya kulima yaani tunataka tupande sasa. Yule rafiki yetu akatusaliti. Akasema bwana, hii bwana sisi kuendelea bwana. Ndugu yangu Leda akaniambia Mirehe, unajua hapa tusikate tamaa, tuendelee tu na sisi. Tuendelee tu kama kawaida. Kweli tukajitahidi, jamaa akaniconvince vizuri sana. Tukalima, tukapanda mbegu, nyanya na mahindi. Basi dream zetu sisi yani mimi na yule bwana alikuwa anakuja kama nyingi anakuja kuchukua saa huko na anarudi mkoani. Baadaye mwisho wa siku yule bwana akaniambia bwana, twende tukaishi Dar es Salaam. Chumba shilingi 20,000 mimi nitalipa. Basi tumwagilia tukichoka tukimwagilia nyanya tukichoka tunakaa chini. Jamani niko visi tu. Mwisho wa siku twende tukaishi Dar es Salaam. Bwana tukaje tukavuna yale mazao mwisho wa siku. Unajua tena hela za mkoani. Ilikuwa hela kidogo sana. Basi tukawa tumekula, ikawa imeshindikana. Baadaye nikaja nikapata nafasi ya kwenda Mwanza, kwenda kwenye mambo ya kufanya kazi. Baadaye nikashindwa, nikarudi tena mkoani. Baadaye tena jamaa akanitumia nauli, akabeba na njoo unyoe huko Mwanza. Nikarudi tena Mwanza. Umeona? Hivyo tena Mwanza, kazi tena ikawa imenishinda, nikarudi tena Kigoma. Basi nikawa najishikiza tu hivyo mambo ya kunyoa kunyoa. Mwisho wa siku jamaa akaja tena akaambiwa kwamba kuna jambo moja anaitwa Mirehe, ni kinyozi. Umeona? Ni kinyozi, kama unaweza kumhitaji mtumie nauli, anaweza kaja. Basi kutokana na zile safari mimi nilikuwa nishachoka, ama unaambiwa njoo huku, afu mwisho wa siku hakuna cha maana chochote. Nikamwambia wewe kama unanihitaji naomba unitumie nauli, mimi naweza nikaja sasa. Akasema sawa, akanitumia shilingi 60,000.
Ndio ukaja Dar sasa.
Ndio nikaja Dar sasa.
Ukafikia wapi ulipokuja?
Msasani pale Mandazi Road pale.
Uliweza kupata sehemu ya kuishi au?
Nilikuwa nalala kwa jamaa. Baadaye nilikuwa nalala saluni.
Pale unaponyoa unalala humo.
Hapo hapo tukanunua godoro, nakumbuka ilikuwa shilingi 30,000.
Ulishaoa wakati huo?
Nilikuwa shaoa. Shaoa.
Kwa hiyo na mke ulikuja naye unalala saluni au ulimwacha huko?
Nilimwacha kwanza.
Ehe.
Basi nilivyokaa kama mwezi mmoja Dar es Salaam.
Kwa siku mkoa unapata ngapi ukinyoa?
Nakumbuka nilikuwa nanyoa shilingi 1500.
Kwa hiyo kwa mwezi unaondoka na ngapi?
Kwa mwezi kupiga hesabu hapo sasa unajua matumizi ya Dar es Salaam jinsi yalivyo.
Na bado unapeleka hela kwa mke kule.
Nyumbani. Basi nilipokaa mwezi mmoja nikamwambia mke wangu, inabidi uuze kila kitu njoo tu. Kwa sababu wewe unaweza kuona kama mimi na enjoy sana maisha ya Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam ngumu. Basi akauza kitanda, akauza godoro, akauza si kila kitu. Ikabidi nimuombe dada yake ana kakawe. Nikamwambia naomba mke wangu aje akae kwako. Basi huwezi amini kwa kweli kabisa. Unajua mimi ni mwanaume vijana. Au si ndio jamani? Nikawa nikihitaji tendo na mke wangu mimi, naenda kumchukua tunalala saluni. Hebu just imagine. Tunalala saluni asubuhi, alikuja na mtoto mdogo, alikuwa kama na miezi kama 5 au 6. Kwa tunalala saluni, baadaye anarudi kwa dada yake Kawe.
Na aliona kawaida tu.
Aliona sasa nishazoea. Basi nika nimemeki nikapata kama 100,000 nakumbuka kama na 50. Nikamwambia mke wangu sasa sikiza nikwambie kitu. Unajua masuala ya kwa dada yako sio kitu kizuri. Inabidi tupange chumba pale. Ukifika Mayfair kwa chini kule huwa kuna mvua ikinyesha maji yanakuwa mengi sana, yaani kama kuna kama mafuriko hivi. Basi tukaenda tukatafuta chumba, nakumbuka nilipa 120,000, kwa shilingi 20,000. Basi kitanda tunachukua matofali tunaweka chini. Tunaweka matofali chini afu mvua kama imenyesha tunaweka chini, tunaweka matofali chini afu chaka tunaweka juu. Basi nikawa nimepata hela kidogo nikaongezea kama shilingi 40,000 kitanda na TV shilingi 60,000 ili mke wangu asikazoea kwenda kwenye nyumba za watu, si unajua? Basi kabidi sasa tulivyoondoka, basi kabidi akasema sawa. Basi bahati nzuri kweli, unajua wanawake wengine bwana mke bwana ya kweli Mungu akikupa mke bora bwana, kitu kizuri sana.
Oh yes.
Kama naongea naye ananielewa, ambaye unajua usiku sio kwenye nyumba za watu, kwa sababu ukienda kwenye nyumba za watu unajua nyumba za kupanga kama mnavyojua huwa zina competition kubwa sana. Basi Akanielewa bwana. Yeye ndani na watoto wake, TV anawasha. Wakati huo kuna antena bado haijaja kwamba haijapita sasa hivi. Basi kabidi tukawa tumekaa. Baadhi kuna siku moja nakumbuka nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Rasta. Tunaye mwanzo, unajua kukaa na watu mahusiano bwana kitu kizuri sana. Nikamwambia, ah, hivi unanikumbuka? Nikamwambia hapana, sikumbuki. Nilikuuziaga kisu Mwanza, wakati huo nanyoa sa Mwanza kama nilivyoeleza hapo awali. Akamwambia kuna saluni huko Masaki, njoo unyoe. Unanyoa shilingi ngapi? Nikamwambia nanyoa shilingi 1000. Ah, siku ile Masaki unanyoa shilingi 3000. Kweli akasema kweli kabisa. Basi tukawa tunaenda kule nikafanya trial, unajua tena ile afu kule unajua yes yes no nyingi. Wazungu nini?
Na Kiingereza unajua.
Sijui.
Lakini bado kaenda.
Kweli nikaenda kufanya kweli. Jamaa akamwambia una nafasi kweli, nikafanya unajua mtu kama una talent kuna vitu yani ambavyo ni kidogo tu unapungukiwa, lakini sasa kwenye nywele za kizungu ndio ilikuja kuwa balaa. Sasa siku moja akaja jamaa mmoja Mwisraeli nakumbuka, mzungu. Akaja na suti kavaa. Yeah, you are professional? Nikamwambia yes. Yule Mwisraeli akachana kabla ya Kiingereza. Akamwambia bana, naomba upunguze kidogo huku juu na upunguze huku chini kidogo, huku juu ufedi tu peke yake. Nikamwambia sawa. Mimi nikachukua namba 2. Sijui Kiingereza wala nini. Nyoa nikamnyoa. Sasa yule mzungu akatazama kwenye kioo akasema, nilisikia anasema inna lillahi. Nikamwita rafiki yangu mmoja anaitwa tunafanya kazi pale. Sasa da bafu nikamwambia da bana kuja hapa. Sasa kwa nini unakusikia? Sasa mimi nazungumza Kiswahili anaongea Kiingereza. Nazungumza Kiswahili anaongea Kiingereza. Tukawa tujielewana. Ah, nikamwita nikamwambia Nick, nikamwambia rafiki yangu mmoja anaitwa Nick bwana. Nyewe bwana hapo station Muislamu mwenzangu anataka jilipua. Basi kabidi jamaa kawa kamnyoa, nakumbuka kuna kunyoa shilingi 7,000 wakati huo. Wazungu tunanyoa 7,000, watu kama sisi watu weusi tunanyoa shilingi 5,000. Basi pale pale nikaa chini nikafikiria, sijui. Inabidi nisome Kiingereza. Nikatafuta English course pale Bamaga pale. Oh, kasoma. Bahati nzuri sana nikaingia kwenye YouTube. Unajua mimi huwa na hasira sana, huwa sikubali kushindwa. Nikaingia kwenye YouTube. Nasikiliza interview za kina Lil Wayne, interview za kina Drake, hizo sio kina nani. Nasikiliza zinani, yani naweza katenga hata nusu saa. Nasikiliza, lakini hapa sije, yani chochote sijui chochote. Nasikiliza tu zile interview, huyu ameongea hichi, huyu ameongea hichi, ameongea hichi. Hapo nenda kwenye naenda English course nasoma, nasikiliza mwalimu anafundisha. Nikaa sasa pale wanapatikana wazungu na unajua pale wengine wanategemea wa Nigeria, South Africa, sijui Zimbabwe, sijui Togo, sijui wapi. Watu ambao hawajui Kiswahili. Kwa hiyo sasa akija na mimi navimba. Nafanya practical ile. Nazungumza, mwingine anaelewa. Sasa nikawa yani siogopi sasa. Na confidence kila kitu. Tukawa tunazungumza mwisho wa siku. Sasa siku moja bwana nakumbuka ndo akaja bwana Alphonse. Bwana hii kweli.
Okay.
Alikuja Alphonse siku hiyo nakumbuka. Nikamwambia basi nadhani kwa ni Mungu tu mwenyewe. Kafika na. Unajua Alphonse ni smart sana. Kama mnavyomuona mtu ambao suti sana. Bahati nzuri siku mimi ndo nikawa namnyoa bana. Nilivyomnyoa akaniambia hivi wewe unaweza kunyoa kichwa changu? Nikamwambia mimi ni professional. Sasa unajua ni matambo tu lakini hapo sio yaani matambo tu hapo. Nikamwambia naweza kunyoa kweli, nikamnyoa. Nakumbuka nikamwambia kuna staili nyingi za kunyoa, kuna Rolls Royce, kuna katoshitoshi. Kaambia katoshitoshi ndio nini? Nikamwambia unanyoa afu huku chini, huku juu unaacha kidogo. Akasema ninyoe. Nikamwambia lakini bei unaifahamu? Akaniambia mna wewe nyoa tu.
Kwa tatizo hela. Nikamnyoa nakumbuka. Shilingi ngapi? Nakumbuka nilimwambia sio 20,000 kama sikosei. Akaniambia wewe nyoe. Kakaa wewe nikamnyoa nikatulia kwa sababu alikuwa yani wewe ukifikiria kichwa tunanyoa shilingi 5,000, afu lwezi namnyoa anamwambia shilingi 20,000. Kwa hiyo ni hela nyingi sana. Nimemfahamu zaidi ya miaka 6 sasa hivi mimi na Alphonse. Umeona, kama nimemnyoa nakumbuka sio alinipa hela ya tiba, nakumbuka siku hiyo. Alinipa kama 30,000 kama sikosei. Akamwambia umenyoa vizuri, kwanza leo utakuwa unanyoa. Nikamwambia asante. Basi nikawa namnyoa hivyo hivyo, kila akija akachukua namba yangu ya simu nakumbuka. Kila akija ananipigia simu. Mimi uko wapi? Nikamwambia niko ofisini. Ah, nakuja. Hawezi kukuja Alphonse, lazima akupigie simu. Yeye ndiye ile kizungu. Basi na mimi nikiona namba yake, sijui anatoa hela nyingi. Basi nikamwambia hata kama sipo ofisini. Nikamwambia niko hapa maeneo ya karibu. Ah, sawa, baada ya dakika 15 nitakuwa hapo. Nikamwambia sawa bosi. Akija kule nishatulia, nishaandaa kabisa. Unajua ni mtu ambaye anapenda sana usafi. Nafagia mle ndani. Pangusa kiti, pangusa kiti. Basi ndio tukaanza taratibu, anaanza yani anaanza kunishawishi sasa kuingia kwenye Forever sasa. Sasa ngoja nimshtukie kuna. Mbona mimi si gari? Hapo maisha yake yako juu sana, lakini sasa mimi hivyo hivyo taratibu taratibu akawa na yani ni mtu ambaye anajua kukuingia. Wala kuingia ile force, unajua kuna mtu anakwamba anakuingia force mpaka mtu anaogopa. Lakini ile taratibu kila akija na kuhusia yeye vipi kwa siku unapata bei gani? Sasa kama kiasi fulani. Ah, sawa. Hivyo hivyo taratibu taratibu akamwambia wakati huo yuko posta. Siku moja anakualika njoo. Mimi na kampuni ya Forever Living. Nikamwambia sawa, ndio nini? Nikamwambia njoo tu product, mambo ya product. Kwa sababu unanyoa nini? Unajua unaweza kuwa na wateja unawauzia product. Sasa kila siku akaja akaniachia namba ya simu. Ilikuwa nadhani ilikuwa ni kadi kuhusu masuala ya nini ya kwenda nitampateje sasa pale. Basi ikabidi nikawa namfuatilia hivyo hivyo taratibu taratibu. Sasa mwisho wa siku mpaka nikawa nafikiria nasema huyu ni devil au masoni anataka kuniingiza kwenye mambo ya Freemason. Fikiria kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na mtu, yaani mtu anataka kukusaidia alafu unaanza kufikiria vitu vibaya. Kwa hiyo sasa taratibu taratibu nakumbuka aliwahi kunipa product ukweli kabisa, ndio maana anasema mimi yani bila huyu Alphonse wala siamini kama ningekuwa niko hapa nilipo. Akaanza kunijenga sasa katika misingi, akaniambia unakutana na watu gani? Unakutana na watu fulani. Wakati huo nakumbuka alikuwa gadi huo mwenye GSM, nadhani wote mtakuwa mnamfahamu, tajiri mkubwa sasa hivi kwa Tanzania, sasa hivi ni wa saba. Akaniambia jaribu kuwa unaongea na watu vizuri, kwa sababu hao huwezi kujua kwamba baadaye anaweza kukusaidia. Basi nakumbuka kuna siku moja wakati nanyoa gari alikuwa anazungumzia na alinipigia simu nakumbuka siku hiyo. Wakati huo sana nazungumza sana Alphonse. Nikamnyoa nikamaliza. Huyu akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko hapa nakuja nitaka kunyoa gari. Sasa pale ndio kwa safari kuanzia mimi na bwana Alphonse. Yaani kuniingiza katika system sasa ile kwamba inatakiwa unapokuwa na watu wa design inatakiwa uongee vipi. Umeona? Yaani akajenga ile kwanza niwe na confidence. Unajua unapokuwa wewe leo hii hata kama Dangote anakuja unaweza kumwambia unakutana naye kwenye lift hapo chini, unamwambia wewe nikwambia kwamba uzungumze mtu kitu gani? Sasa utamwambia mimi na shida milioni 30. Mpango wangu ukoje? Umeona? Kwa akaanza kujenga taratibu. Sasa ndo tukakutana na Alphonse ndo akaniambia, nikamwambia niko, aliniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kunyoa gari hiyo. Akaniambia ah, sawa. Akaanza kunitreat sasa taratibu taratibu. Siku nyingine gari tena akanipigia simu, uko wapi? Mimi ndo natoka Ikulu hapa sasa hivi, alikuwa kwa mzee kule. Nikamwambia sawa. Na mimi niko hapa nyumbani, niko hapa ofisini. Akaniambia sawa, nakuja sasa hivi. Nikawa nimeenda kwake. Okay. Nilipoenda kwake akawa na akaniambia subiri kidogo, alikuwa anazungumza na jamaa. Mambo wanazungumza, alikuwa anazungumza swala la safari kutoka hapa kwenda Arusha. Alafu akiwa Arusha ina maana kwamba alikuwa anakodi ndege binafsi kutoka hapa kwenda Arusha. Alafu wale madereva ni lazima walipe overtime. Kwa hiyo akawa anazungumzia takriban pale nisema kama anatumia kama milioni 40. Nikamwambia sasa, yani boss, hii milioni 40 unapiga, yani una safari tu. Nikamwambia eh. Nikamwambia sasa mimi ningepata hii. Ningefanya vitu vikubwa sana. Akaambia kwani wewe lengo lako lilikuwa ni nini? Nikamwambia mimi bana boss, ningepata hata bajaji tu. Akaniambia.
Bajaji shilingi ngapi? Nikamwambia bajaji ni 500,800. Akanambia kesho njoo ofisini. Unaelewa vizuri?
Mm.
Akaniambia kesho njoo ofisini. Kesho yake nikaenda sasa muona ofisini kwake. Nilifika pale. Sasa kumuona yule bwana ni shida sana. Japokuwa mimi namuona kwamba yaani unajua kuna ile mtu ushamzoea, unamchukulia kwa kama jinsi bwana mkubwa alivyotangulia pale anasema Alphonse kama unamuona hivi mpaka kwambie vitu vyake, lakini kama hajakwambia huwezi kumuelewa na wala utaona mtu wa kawaida tu, kwa sababu ni mtu kwanza anajisikii, mstaarabu na hekima, anaongea na kila mtu. Umeona? Lakini ukisema kwamba mtafute ofisini kwake, unaweza kupata tabu sana. Kwa hiyo gari tulifika pale secretary ananiambia kwanza hayupo. Nikachukua simu nikampigia bwana. Karibu. Alo vipi? Niambie nini? Nikamwambia safi. Da, mimi niko hapa naambia wao. Nikamwambia mwambie secretary, mwambie kinyozi wa gari. Nikamwambia secretary, mwambie mimi kinyozi wake. Akasema sawa, subiri hapa. Basi nimekaa pale. Yule sister nakumbuka akaniambia nenda ofisi ya pili. Nimeenda ofisi ya pili, dada akawa akanisumbua sumbua, baadaye nimeondoka. Sikurudi tena. Wiki ile kwa sababu alikuwa ananyoa mara nyingi kwa wiki na alikuwa ananyoa ndevu, yaani kwa mwezi anaweza kanyoa wale mara moja, lakini ndevu tu. Umeona?
Na ukimnyoa anakupa bei gani?
Alikuwa ananipa 30.
Aha, story ikaishaje na huyo dada?
Basi baadaye akanipa ile cheki na kweli yaani pale pale nilipitiza moja kwa moja kwenye bajaji.
Alikupa hiyo milioni 5.
500,800,000 cheki alinipa.
Mkopo alikupa tu.
Alinipa tu.
Ukatamani ungeweza kuomba kikubwa zaidi kuliko bajaji, si ndio?
Ndio, lazima itokee. Basi ikabidi nikanunua ile bajaji, safari yangu ndio ilianzia pale. Nikanunua bajaji, nikaja nikampa dereva. Sasa nikaona nikiacha kazi kule alafu tena ninunue na nini ni acha kazi alafu nianze kuendesha bajaji. Kwa hiyo nikawa nachukua hela ya bajaji, nachukua na hela ya kunyolea. Ndio nikaanza kufikiria sasa nifanyeje. Nikapata kama milioni 1, nikapata kiwanja kule Goba. Nikanunua uwanja, nikanunua tafari, taratibu pole pole.
Mke akawa anasemaje hapo nyumbani?
Akawa kwanza kuamini kwanza. Kuiona cheki, hii karatasi ndio ya nini? Cheki. Baada ya kuwa nimepewa safari, kwa sababu si ilibidi ukishapewa cheki si unapeleka benki, alafu unasubiri kama siku 3 kama siku 4 sijui. Basi ndio nikaanza pale safari. Baadaye nikawa nimejenga ile hivyo hivyo, ile bajaji ikafikia mwaka sasa nikaona kwamba sina uwezo na kufanyaje wa kunaniliwa wa kuweza kununua tena bajaji nyingine. Kwa hiyo nikawa nimejenga lakini choo nikawa sina nyumba. Kwa hiyo ile bajaji nikawa nimeuza. Nikasema kumbukumbu yangu mimi ni kujenga choo kizuri. Nikajenga choo, basi nikabaki pale nikawa sina kitu. Kwa hiyo nikawa nakumbuka tu kwamba nimejenga nyumba lakini nikawa bado sijamalizia kwa sababu unajua ni hela ndogo sana. Kusema kwamba mpaka unafikia yale maana unajua kwamba sasa hapa nataka nifanye kitu fulani. Kwa sasa nikawa naendelea na Alphonse. Taratibu hivyo hivyo anaongeza na kitu. Baadaye nikaanza kufahamika hivyo, nikakutana na watu vizuri, umeona, nikawa nanyoa watu wakubwa. Basi nikaingia kwenye system
Yeah, in fact anawanyoa viongozi wakubwa sana wa nchi sana, au mawaziri, watu wa ikulu ikulu huko wengi tu, wengi, au wafanyabiashara wakubwa wengi tu, ana namba zao za simu.
umeona
Hata akisoma mtashangaa yeye anazo, nyinyi hamna. You see, na walinzi hawa usalama hao wengine wamemzoea pia, akifika mahali anapita, wewe huruhusiwi kupita, lakini kilichomfanya yote unyozi wake.
Samahani, naomba niongezee na mimi hapo, ndo kinyozi wa soldiers wangu.
Ngoja, ehe, you see now. Kwa hiyo unaweza ukaona ambavyo imekuwa.
kabisa. Baba ananifahamu vizuri.
Yeah, kwa hiyo nyumba ishaisha sasa, si ndio?
Ah, sana.
Nyumba ishaisha na usafiri ndo huo, na dili anazo nyingi hapa katikati zimeibuka sasa, anakuwa ni dalali wa nyumba.
Sahihi.
Ukitaka nyumba Oysterbay Masaki, wanamtafuta yeye huyu. Dili ya mwisho ulipiga ngapi?
Dili ya mwisho nilipiga ilikuwa milioni 20.
Walikupa milioni 20. Yaani hiyo commission milioni 20. Think about that. Kwa hiyo amepiga stage ya tofauti, na kuna siku walimtumia tiketi ya ndege aende Arusha kunyoa. Ndio ulikuwa unapanda ndege kwa mara ya kwanza, sio?
Bana. Ni kweli anavyosema huyu ni bosi mmoja, ilikuwa nadhani miezi mitatu iliyopita.
Nyingine ilikuwa Ita. Anaambia bwana inabidi twende Arusha. Nikamwambia kwa basi mzee bosi mbali, kwa sababu nishaendaga mara ya kwanza kwa basi. Kwa mbali sana. Sasa tunafanya nini tena? Nikamwambia sasa kama unaweza inabidi uchukue ndege. Nikamwambia sawa, go and return na hela yako itakuwa bei gani? Nikamwambia bosi mimi hata ukinipa 500,000 itatosha. Lakini unilipie tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi, afu pia na hoteli utahusika wewe chakula. Akamwambia ina tatizo. Umeona? Akanambia ina tatizo. Akalipa kweli, nafika pale airport. Unajua ni kitu kama jinsi bwana alivyotangulia kwamba kila kitu ujue ndoto huwa zinakuja kabisa. Mimi nilikuwa nakumbuka miaka 15 iliyopita nilikuwa naotaga nilikuwa niko juu kabisa angani. Lakini sijui ni sasa sijui wakati niko nafika pale airport. Nafika pale si unajua lazima uache begi afu nikaingia kwenye mashine. Mimi kwanza ningeanza na begi moja kwa moja kwanza. Leo kaambia bana begi ya bili nipite huku, karudi nikakabidhi, nikavua mkanda, katia pale kila kitu simu, kaeka pale begi tangulia. Jamaa akaniambia kuna nini? Nikamwambia kuna mbona tunasikia kuna alarm. Nikamwambia kuna mashine, haturuhusiwi kupandisha. Nikamwambia mimi ndo kazi yangu. Sasa mimi niambia ndo kazi yangu ambayo unatoka hapo unaenda kunyoa Arusha? Nikamwambia ndio. Nani unaenda kumnyoa? Jamaa alishangaa sana. Yaani jamaa waliogopa muda huo, yaani muda huo waliogopa kabisa, wajua huyu atakuwa si mtu wa kawaida. Kukagua begi yangu kuta kuna mashine, si kuna mkasi, si kuna apron, si kuna tissue, si kuna nini. Kila kitu. Na ndege na niona kama masaa yaendi. Nilifika pale ikabidi masaa matatu kabla. Umeona? Basi fika pale bana ndo jamaa anajua wale waongozaji wale. Sasa sio ndio hapa ndege. Yaani ndio hapa ndege kwa sababu ya kunyoa. Polisi kuamini sasa. Fika pale dada, unajua wale madada wale wanatangazaga ndege inatoka si nini. Bana nikapanda kwa hiyo tizama sana zangu wanapandaje sasa ndege. Kabla sasa mikanda sifunga mikanda, dada akaanza kuongea pale. Kaongea pale, kwa kufunga mikanda na tizama wenzangu mara na sifu.
Ehe, Arusha ikawaje? Ulivyofika Arusha
Fika pale, nilifika Arusha hoteli pale.
amelipa kila kitu na ulikuja kupokelewa airport ya?
Kila kitu. Na range. Unajua sio story, naweza nikaonyesha kidogo hapa kwa ajili ili uweze.
No, haina shida, haina shida. Sasa to make a long story short, bado anaendelea kunyoa. Ile sehemu yake ya kunyoa ndo kama ofisi.
Yeah.
Na hebu fikiria ana gari hiyo anapaki hapo nje, alafu mnamlipa pango kiasi gani mwenye ile eneo?
Pale namlipa 120,000 kila Jumapili.
Kila Jumapili 120,000.
Na 25.
Yeah. Kwa hiyo kilichomweka pale ndo kama yuko njia panda, yani anapata wazo. Kwa sababu asingekuwa pale asingekutana na mimi, asingekutana na hao watu wengine.
Yeah. Magari yote hapo.
Kwa kazi yake hiyo hiyo. Na kama mnavyomuona ana watu wengi sana. Au pharmacy mjini mjini hapo, sio akina Jokate, sio akina nani wanamtafuta. Kuna umbea umbea gani wanamletea? You see? Na wanamletea tu kwa sababu the way yeye alivyo pia wanamwamini. Kwa hiyo lengo la kumleta hapa nilitaka kuwa encourage ninyi hapa.
Mm.
Haijalishi uko kwenye situation ipi. Hebu focus kwenye hicho unachokifanya na ukifanye vizuri zaidi.
Yeah.
Na uamini sana kwamba kuna watu wengine ambao watakusaidia kukupeleka. Kwa hiyo na ananyoa vizuri sana sana tu.
Sawa, niambie.
Kwa hiyo ni wadada, wakaka na nini ndo zake. Kwa hiyo yuko anapatikana njia panda ya kwenda Slipway. Is a professional kata nywele. Unaweza mkachukua na namba yake baadaye huko. Ana nyumbani kwake sasa. Ulivyonunua hii gari watoto walisemaje?
Na walifurahi sana ise.
Ehe. Akasema
Kwanza nimwambia mke wangu nikamwambia hebu naomba kwanza niambie mafundi, nikamwambia hebu niambie pale nilipojenga pale kidogo kama kuna mwinuko, unajua kuweka geti la kuslide. Kwa sababu ndoto zangu nilikuwa ni kuishi kwamba nikae nyumba ya geti la kusukuma, alafu pia lazima siku moja nipaki gari ndani.
Like.
Kwa kidogo pale kama kuna kamgongo pale kakushuka, unajua kuweka geti kama kidogo kuna, kaambia naomba mafundi watengeneze. Shilingi ngapi? Akasema kiasi, kawalipa. Nikamwambia mke wangu leo nakuja na mwali wako. Akaambia kweli, nikamwambia kweli nakuja na mwali wako. Fika pale jioni nikapiga pale. Popo. Watoto baba baba. Yeah, nakumbuka sijui Wakati nanunua hii gari nilikuwa ni siku nilikuwa siambieni, nilikuwa nimefungua kampuni yangu
Yeah, ana kampuni ana supply sasa. Ni katika tu ile hawa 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 wana wanyoa hawa wamempa tenda, ana supply mboga mboga na vitu vingine.
matunda
You see? Na kitu ambacho sio rahisi upate. Na hata hao ambao wa chini chini kule wanashangaa huyu kapataje. Unajua ni leo tu ndo amevaa hivi, anavaaga tu kidesign fulani.
kabisa. Yaani leo ndo mnavyoniona hivi ndo mara ya kwanza navaa suti.
Unaona sasa? Kwa hiyo bwana baba kitu fulani, ukimwona unaweza ukamdharau tu, lakini anatenda, ana kampuni yake sasa ya kusupply. Kwa ana supply, anakuja kulipa mwisho wa mwezi na nini, huku anaendelea kunyoa. Kwa hiyo you can see ambavyo vitu vingine vyote vinakuja vyenyewe. Na siku zote tunazungumza hapa, ukishakuwa tayari wewe, Mungu atakuletea watu, ataandaa matukio, kila kitu in your favor. Sasa shida ndio hiyo, mnakuwa mna haraka haraka. You see? Yaani mnalazimisha vitu vije na viende. You see now? Kwa hiyo nyumba ina furaha sasa, mke atakuwa na furaha ya kutupa.
Sasa hivi kanenepa huyo.
Labda neno la mwisho unataka kuambia nini bwana?
Mimi neno la mwisho kwanza jamani, nawashukuru sana sana. Ujue mara ya kwanza nakumbuka hii naongea ni mara ya pili. Alafu kila nikija kuongea na kuna hatua ambayo nakuwa nimefikia. Umeona, kwa sababu kwanza nilikuwa na confidence katika kuongea kwanza, alafu niko na furaha kuongea na watu wenzangu. Kubwa tu zaidi tusikate tamaa, alafu mheshimu kila mtu. Usijisikie kwamba wewe uliona wewe ni mzuri dada au wewe ni mkaka handsome, ukajisikia kwa wadharau wenzio na kwa kitu kizuri. Tuendelee kupambana, tusikate tamaa. Umeona? Tusikate tamaa na maisha ambayo tuko nayo, tuendelee kupambana, lakini mwisho wa siku tutafikia tu malengo. Yaani lazima kama jinsi wenzangu waliotangulia kuongea huko nyuma kabisa na upendo, kama sister alivyozungumza kwamba alimsaidia yule kijana yule mpaka leo amefikisha ndoto zake za kuwa mwanajeshi. Mimi mpaka dakika unavyoona na wachezaji wawili wa South Africa, tena mmoja yuko Jomo Cosmos. Umeshaelewa? Yaani mimi aliniteua, mimi sijasoma mambo ya wakala. Lakini yeye tu aliona kwamba brother nataka nisome mambo ya mchezo. Na kesho kutwa wana trial pale South Africa, anaweza kaenda Europe. Ananitumia picha za Shabalala. Anaambia bro, unaona range? Anaambia unaona bro, ndoto yangu kununua hii gari. Umeona? Kwa hiyo tujaribu sana kuwa tunawasaidia na watu, marafiki zetu, unapokuwa nacho sio lazima umpe kingi, ama kile anachokwambia kama ana tatizo msaidie tu. You never know, huwezi kujua kwamba kesho atakuja kwa mtu, atakuja kwa mtu unamsaidia. Hilo tu, asanteni sana sana, nashukuru sana sana.
Msiache kupiga naye picha huko. Mkitaka kunyoa ndo mwenyewe. Yeah, maana leo nasema amevaa suti kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo sio vibaya tukapiga naye picha wakasema bwana ndo alikuwa anavaa suti kwa mara ya kwanza. Sasa.